Ya bana, mambo vipi? Ni Multi Boy hapa wa Run Habari, na leo tupo chuo kikuu cha Iringa kucheki wale watu ambao wana vipaji, na nakuletea mtu mmoja anaitwa Seba 1TZ.
Yeye inakuwaje? Naitwa Keshen Sebastian, jina la uigizaji, jina la kazi, jina la msosi naitwa Seba 1 TZ.
Huu ni mwaka wako wa pili.
Ndio, ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili ni degree mwaka wa pili ama ni diploma mwaka wa pili ama ikoje?
Nilikuwa certificate nao nimeingia diploma.
Na umeingia diploma, ina maana ni diploma mwaka wa kwanza.
Ni diploma mwaka wa kwanza.
Diploma mwaka wa kwanza. Hivi unaweza ukatuambia Kiswahili fasaha cha diploma?
Diploma. Kuna stashahada. Astashahada.
Astashahada. Kweli?
Kuna stashahada na astashahada.
Kweli ni hivyo.
Ndio, ni astashahada.
Astashahada. Alafu ni cheti.
Cheti. Ngoja, kuna stashahada, astashahada, kuna degree. Stashahada.
Ya, unasema Rapcha alishawahi kuposti kwenye account yake, alishawahi kukuposti. Kwa hiyo kuna support yote inatoka kwa Rapcha kupitia hizo video zako?
Yeah, of course matokeo ni makubwa baada ya Rapcha kuposti. Nikaona unajua tena mtu mkubwa akikutagi followers wa kutosha. Watu wengi wanakuwa kucheki unaitwa nani, vitu kama vingine kama hivyo. Yani kiufupi uwanja wa message unaongezeka.
Unachafuka.
Yeah, unachafuka kwa muda huo.
Baada ya kumaliza form 4 ulishaenda advance?
Ah, sikuwa na advance.
Kwenda advance. Ulikuwa unachukua kwa muda gani?
Ni wakati nimetoka chuo na nani, I mean nani sekondari kuja huko. Nilikuwa ni mwandishi wa habari moja kwa moja, ndio target yangu kwanza.
Ah, sasa hivi kahesabu kadogo sana.
Eh.
Hesabu za kufikisha darasa la tatu.
Nazijua zile.
Hivi sekunde 5 unajua sekunde 5. Hivi bajaji sita za matairi mangapi sekunde 5?
Bajaji sita. Pale kuna matairi nafikiri 9.
Bajaji sita.
Ba ni 12, ni 10 na sita, bajaji sita kwa bajaji sita zina matairi mangapi? Ni 12, 12. Ah no, 18.
Kwenye journalism si mnasoma Kiswahili, si uko unasoma journalism, mnasoma Kiswahili kwa wanahabari, si ndio hivyo?
Ndio, Kiswahili kwa wanahabari.
Kiswahili kwa wanahabari. Usikunje sura ndugu yangu.
Ah, mimi niko sawa. Unajua napata maswali yote.
Au maswali yashakugonga tayari?
Yote nimepata. Kwani wewe nilikosa?
Ah, tuendelee. Hivi Kiswahili fasaha cha friji.
Friji. Kipozeo.
Hivi una uhakika na hilo jibu lako?
Kwa sababu friji inaweka ubaridi, kitu kinapoa. Kwa hiyo ni kipozeo au kigandishio.
Kwa friji ni kipozeo.
Friji ni kigandishio.
Kigandishio.
Ah, kipozeo.
Alafu gundi.
Gundi.
Kama friji ni kigandishio, gundi.
Gundi. Gundi sikugundika, manake ni kigundishio. Kugundika ni kuvinatanisha vitu.
Seba, wewe umesema unasoma journalism, si ndio hivyo?
Ndio.
Ya, kwa utapresent mwenyewe, yani utafunga na utajitambulisha, watu wakitaka kukufuatilia wanakupataje hivyo.
Yeye inakuwaje? Naitwa Keshen Sebastian, jina la uigizaji, jina la kazi, jina la msosi naitwa Seba 1 TZ. Ili kunipata mimi twende pale mjini YouTube, Facebook, Instagram na Twitter. Usahau kunifollow, kusubscribe na vitu vingine kama hivyo, pia na kushare na kucomment.